Help! Help! Help me! Help!
Oh yeah. Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa The Bale. Mwili wa mwanamke aliyekufa kwa sumu umepotea mochwari na hamna anayejua ulipo. Utafanya nini kama umefiwa? Umeupeleka mwili wa mpendwa wako kuhifadhiwa, alafu unapigiwa simu kwamba mwili hauonekani, umepotea, hujulikani ulipo. Tafuta popcorn ya mbana kisaiki. Baada ya kutokea ajali, mlinzi hospitali akigongwa na gari mita kadhaa kutoka eneo lake la kazi, inspekta wa polisi aitwaye Jamie anaitikia wito wa kuja kufanya upelelezi wa kesi hii yenye utata. Anapofika hospitali anabaini mambo mawili. Moja, mlinzi alidakwa na kamera akiwa anakimbia kwa papara kutoka eneo lake la kazi mochwari, huku kinachomkimbiza akionekani, na kukimbia huko kukampelekea ingie barabarani alipogongwa vibaya kiasi cha kulazwa akiwa anafahamu mpaka sasa. Pili, mochwari alipotokea mlinzi huyo kuna mwili wa mwanamke hauonekani. Haijulikani mwili huo umeelekea wapi na ni nani aliyeuchukua. Inspekta anakuna kichwa. Kuna mahusiano gani kwenye matukio haya mawili? Kupotea kwa maiti ya mwanamke na ajali mbaya ya mlinzi. Anataka kujua vyema mwanamke huyu ambaye mwili wake umepotea ni nani. Anapewa taarifa jina lake ni Maika, mwanamke wa makamo, mfanyabiashara tajiri ambaye kifo chake kilisababishwa na mshtuko wa moyo. Mwanamke huyu aliolewa na kijana mdogo kiumri, jina lake Alex, bwana mmoja anayefundisha huko chuoni, na mwili wake hapa mochwari ulikuwa unangojea kufanyiwa uchunguzi wa kisayansi kubaini ukweli juu ya kifo chake. Kupata maelezo hayo, inspekta akawa amempata mtumiwa wake wa kwanza kichwani, si mwingine bali ni Alex. Bwana huyu alipewa taarifa ya kupotea kwa mwili wa mkewe. Alifika hospitali upesi akiwa na bumbuazi. Ni yeye ndiye aliuleta mwili huu hapa, tena baada ya kuhakikisha kwamba Maika kafariki. Sasa kimetokea nini? Alex anatoa maelezo na inspekta anamshuku huenda bwana huyu alimuua mkewe kwa sumu kisha akautorosha mwili wake kuepusha uchunguzi. Lakini huu ndio ukweli? Hapana. Ni kweli enzi za uhai wake Maika alikuwa anampenda sana Alex kiasi cha kufunga naye ndoa pasipo kujali umri wake mkubwa. Lakini kiuhalisia kwa Alex hali ilikuwa ni tofauti. Yeye alimpenda huyu mshangazi kwa ajili ya pesa tu na si vinginevyo. Siku moja Alex akiwa kazini anakutana na mwanamke aliyetokea kumpenda sana, mwanamke kijana kama yeye aitwaye Kara. Wanatengeneza mahusiano mazito kiasi kwamba Alex anaanza kupwaya kwa mshangazi wake. Si unajua tena mshika mawili. Na hivi michepuko alivyo na sifa sasa, anazikamua zote. Alex akifika kwa mshangazi hana hata tone. Dhoofu bini Tahaban. Maika akaanza kuhisi kuna mtu anampokonya tonge lake. Upande wa pili, mchepuko nao ukaanza kutingisha kiberiti. Hautaki tena kushare, anaitaka hii tamu iwe ya peke yake. Sasa Alex anakuwa njia panda, bado pesa ya mshangazi anazitaka na raha za mchepuko ndio usiseme. Ili apate vyote, anaamua kummaliza mshangazi kwa kumwekea sumu ya kumuua taratibu ili afe abakiwe na mali, na huku pia endelee na penzi la Kara. Anafanikiwa vyema. Maika anakunywa waini yenye sumu na kufariki dunia baada ya siku kadhaa kama vile ambavyo ilipangwa. Alex anampa taarifa Kara kwamba zoezi limekamilika. Mwili wa Maika upo mochwari, hauna pumzi tena, na kwa sasa wapo free kula mema ya nchi. Kwa hiyo ni ukweli usio na shaka, Alex kamuua Maika, lakini si kweli kwamba Alex amehusika na kuuchukua mwili wa Maika mochwari. Sasa mwili uko wapi? Muhusika ni nani? Mara kidogo mlinzi anapata unafuu angalau kuweza kuongea. Swali la kwanza ni aliona nini siku ile mpaka akakimbia? Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Chao.